Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Sasa niwaombe wakubwa wa TAKUKURU, yale mnayoyaweza kuyashughulikia ninyi bila kuyapeleka kwa DPP, shughulikiani nayo. Msitafute kisingizio cha kutokupeleka mahakamani kwa sababu ya DPP. Yapo yanayotakiwa kwenda kwa DPP, yapo mengine wala hayahitaji. Lakini kazi ya TAKUKURU pia ni pamoja na kuzuia uhalifu. Unapoona mtu anaelekea kwenye jinai na mnaweza mkabloko, do it. Mtu mmemuona amepata rushwa, mlisema ametoa rushwa mtu mmoja kutoka Kigoma, mkaja mkamshikia Dodoma. Nikamuuliza mkurugenzi wenu, huyu ametoa rushwa wapi? Anasema Dodoma. Umemshikia wapi? Dodoma. Nikasema huko kote Dodoma, huko Kigoma hakuna washika watu wako wa TAKUKURU, paka amekukimbia huko paka aje hapa Dodoma ndio mshikie? Na ilikuwa rushwa ijie ya kampeni, si ungemshikia hapo hapo red handed? Anatoa rushwa ijii chooni kule Dodoma, anagombea sijui nini, ametoa kule Kigoma, unamsubiri mpaka uje umshikie Dodoma? Kwa nini ukumshikia hapo hapo ukamsondeka huko huko roka? Mna magari, mna nyenzo, mna connection, wengine mnajua kung fu vizuri kweli. Mpaka unamsubiri tu anatoka Kigoma, atoke Kigoma ije aje Tabora, umemwangalia tu na rushwa ameshatoa huko. Atoke Dodoma aje mpaka Singida, mpaka akafike Dodoma. Is it possible? Mtu anatoa rushwa, mnasema yuko Iji Mtera, mnamuacha mpaka gari linaondoka, anafika mpaka mjini. Baadaye unamfuata nyumbani usiku, wewe ulikuwa unatoa rushwa. It's a contradiction. Kwa nini ukumshikia huko na gari ulikuwa unaliona na ulienda pale ukaambiwa wanafanya sherehe ya mtoto amezaliwa? Unasubiri mpaka uje mjini ndio mfate usiku. Maana yake sina wewe unatafuta rushwa. Kwa hiyo mnapodili na watu wa rushwa ni lazima muwe na strategy ambazo ziko well defined. Wakati kuna wilaya hazina ofisi. Ati wewe baba, wewe tu mzee na kuona huyo wa nyuma huyo, ungekuwa wewe ungefanyaje? Hebu chukua mic hapa. Sema tu ukweli kwa dhamira yako, hata Mungu anaona.
Asante. Asante Mheshimiwa Rais. Kwangu mimi.
Wala usiogope, hakuna wa kukufukuza. Si uko TAKUKURU na wewe?
Asante. Niko TAKUKURU Mheshimiwa Rais.
Wewe hiyo unaionaje?
Naona kama mtazamo wako ni mzuri Mheshimiwa Rais.
Unaionaje hii? Sio dalili za rushwa?
Mheshimiwa Rais, na kwa upande wangu mimi naona kama haijakaa kwa mtazamo wako na maelekezo yako, ni vyema tukayazingatia maelekezo yako Mheshimiwa.
Mimi nakuuliza wewe. Unaionaje hii inavyoelekea kwamba tayari kuna ofisi ya TAKUKURU, tena haijaanza leo, ina miaka zaidi ya 5, ofisi ipo, furniture zipo, na mtu wa TAKUKURU wa Chato anakaa kwenye ofisi hiyo, wametengenezewa mpaka na kabarabara kalami kwenda juu mlimani.
Halafu zinatengwa fedha za kwenda kujenga ofisi ya Chato ya TAKUKURU. Huoni hii kama dalili ya rushwa rushwa hivi
Kwa maana hiyo
au kung'ata meno yameshatolewa ndani yenu?
Mheshimiwa Rais, kwa mtazamo huo na kwa maelezo ambayo tayari umeshayatoa, na bahati mbaya mimi sijawahi kufika Chato kuiona hiyo ofisi, nilikuwa nafikiria labda
Sasa kwa misingi hiyo, huyu aliyependekeza ijengwe ofisi ya TAKUKURU Chato na wakati ipo, kwa nini asichunguzwe na kung'atwa na TAKUKURU? Unajua, we need to be very fair and firm.
ni muhimu Mheshimiwa Rais.
Na wewe mkurugenzi mkuu aliyekuletea matokeo haya na wewe ukakubali, unafikiria fikiriaje? Na wewe ni mwanasheria. Mpelekee maiki, mimi tunamalizana hapa hapa mengine. Hiyo sio rushwa au ni
Mheshimiwa Rais, ushauri niliopewa ni kwamba lile jengo ambalo lilitupatia lilikuwa ni makazi na kiongozi wa Chato hana nyumba ya kudumu.
nani?
Kiongozi wa wilaya ya Chato wa TAKUKURU, tukafikiri kwamba lile jengo libaki kwa la matumizi ya nyumba ya kwake ya makazi, alafu ndio tupate kujenga ofisi sasa.
Kaa bwana, nisije nikakuona nyota zako nilikupa za bure. Unajua kuna mambo mengine ulitakiwa hapo, wewe ni askari, ulitakiwa useme hapa, mheshimiwa, nitafuatilia. Usijaribu kutengeneza ubaya ukau neutralize in a terrible way. Mimi natoka Chato, ninajua hiyo ofisi inatumika kama ofisi. Mwanzoni walikuwa wamepanga mjini Chato. Sasa kama mlikuwa mnajenga ya mtumishi, hapakuwa na sababu ya kuzungumza hapa kwamba mnajenga ofisi. Wewe si ndio umezungumza ofisi ya Chato? Ofisi na makazi vinaenda lugha moja. Unajua mtanivuruga hapa. Unasema ulipata shida ulipokuwa deputy, lakini ukaeleza tena baadaye kwamba ulikuwa unatumwa. Kazi ya deputy ni pamoja na kutumwa. Haya bana. TAKUKURU ng'ata. TAKUKURU ng'ata. CDF wasaidizi wako si huwa unawatuma? Si ndio kazi yake? Na bahati nzuri aliyekuwa bosi wako huyo hapa ni mkuu wa director wa intelligence. Kazi ya ukubwa si ni pamoja na kutuma. Najua message sent and delivered. Lakini naibu nitawateulia tu hivi karibuni, msiwe na wasiwasi. Ila tungekuwa tunapiga kura, kama mna mtu mnamjua ni super kabisa, yani mniambie hata hapa tu mimi nimteue, ambaye mnajua mkimpata huyu atamove vizuri. Mnaye jina nani? Nani miongoni mwa wafanyakazi ambao ni kweli mnajua huyu akiwa msaidizi wa mbunge itakuwa safi, anajua kung'ata na kung'atua vizuri? Nani? Wote mmetazamana. Basi mniache nifuatilie taratibu, nitampata mmoja nitakayewaletea. Ndugu zangu wa TAKUKURU, nimekuja hapa kwa ajili ya kazi ya kwenda kufungua jengo hili lenye thamani ya milioni 143. Ninakwenda kulifungua moyo ukiwa unaniuma, moyo ukiwa umenyong'onyea, lakini ninazingatia kazi nzuri iliyofanywa na TAKUKURU katika kipindi cha miaka 5. Mungu wabariki wafanyakazi wote wa TAKUKURU.
Mungu kibariki chombo hiki cha TAKUKURU. Mungu ibariki Chamwino, na ninajua kuna wakazi wa Chamwino hapa, wananchi wa hapa Chamwino, si ndio? Najua message sent and delivered. Lakini naibu nitawateulia tu hivi karibuni, msiwe na wasiwasi. Ila tungekuwa tunapiga kura, kama mna mtu mnamjua ni super kabisa, yani mniambie hata hapa tu mimi nimteue, ambaye mnajua mkimpata huyu atamove vizuri. Mnaye jina nani? Nani miongoni mwa wafanyakazi ambao ni kweli mnajua huyu akiwa msaidizi wa mbunge itakuwa safi, anajua kung'ata na kung'atua vizuri? Nani? Wote mmetazamana. Basi mniache nifuatilie taratibu, nitampata mmoja nitakayewaletea. Ndugu zangu wa TAKUKURU, nimekuja hapa kwa ajili ya kazi ya kwenda kufungua jengo hili lenye thamani ya milioni 143. Ninakwenda kulifungua moyo ukiwa unaniuma, moyo ukiwa umenyong'onyea, lakini ninazingatia kazi nzuri iliyofanywa na TAKUKURU katika kipindi cha miaka 5. Mungu wabariki wafanyakazi wote wa TAKUKURU. Mungu kibariki chombo hiki cha TAKUKURU. Mungu ibariki Chamwino, na ninajua kuna wakazi wa Chamwino hapa, wananchi wa hapa Chamwino, si ndio? Nimalizie tu kwa kusema ninawashukuru sana ndugu zangu wa Chamwino kwa kunikaribisha vizuri. Chamwino pazuri sana. Mimi nimeshakuwa wa hapa ndugu zangu, na nataka kuwathibitishia nitashiriki katika shughuli zenu pia, na ndiyo maana tumeamua kujenga hospitali pale ya thamani ya zaidi ya bilioni 3.9 ituhudumie wote wanachamwino na wale wote watakaopata huduma pale. Lakini Dodoma inapendeza, Dodoma pazuri.